Nachukua nafasi hii kuwasalimu katika jina lake Yesu na kuwakaribisha katika somo la katikati ya juma, tukishukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Kabla hatujaanza, hebu na tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru maana imekupendeza tuweze kufika katikati ya juma tukiwa mikononi mwako. Tunapoendelea kujifundisha jinsi ya kuomba kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa na kufahamu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Wiki iliyopita wakati kama huu tulisema ya kwamba katika shule ya Yesu ya maombi, anapoanza kutufundisha alisema tuwe tunaanza maombi yetu na kusema Baba yetu aliye mbinguni. Na tukaangalia kwa undani maana ya kusema Baba, kwa maana ni dini tu ya Kikristo peke yake inayoweza kumuita Mungu Baba, kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekuja kama ndugu yetu mkubwa. Na tukasema Baba wetu tunayemuomba ni tofauti na baba za duniani, maana yeye hana kasoro, hana makosa yeyote. Na zaidi ya yote, yeye ako mbinguni, mahali ambapo hawezi vutiwa na chochote kinachotoka kwa mwanadamu kututendea hiana. Now, jioni ya leo tunaangalia sehemu ya pili ya sehemu hiyo inayosema jina lako litukuzwe. Kwa hivyo ni fungu hilo hilo la 9, sehemu ya pili inayosema jina lako litukuzwe. Hallowed be your name. Now, jina lako litukuzwe ni kinyume ya maombi ambayo tumezoea kuomba. Nyakati nyingi maombi yetu huwa tunaanza na kupeleka haja zetu kwa Mungu. Lakini Yesu anatuambia tunaposema Baba yetu aliye mbinguni, tunasema jina lako litukuzwe. Na hapa Yesu anaenda kinyume cha vile ambavyo tumekuwa tukisema. Kwa hivyo hapa tunaona Yesu anatuintroduce kwa mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana kwa tunapomuomba Mungu, yanayomhusu Mungu, yasiyohusu mahitaji yetu. Na kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu, Yesu anatufundisha ni nini ambacho kinapaswa kuja kwanza tunapomuomba, na ni kusema Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Na tutaangalia hayo mengine. Basi Baba wa mbinguni na utakatifu. Maana Biblia ya Kiswahili inaposema jina lako litukuzwe, unaposoma Kiingereza kinasema hallowed be your name, ama jina lako liweze kutakaswa. Na kwa hivyo Baba wetu aliye mbinguni ni mtakatifu. Na kwa hivyo kabla hatujaangalia jinsi ya kulitakasa jina lake, ni muhimu tuweze kuona mshikamano wa Agano la Kale na Agano Jipya katika ombi ambalo Yesu anatufundisha. Anaposema jina lako litakaswe, anamaanisha ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na utakatifu wa Mungu ni somo la muhimu sana katika Agano la Kale. Ukiangalia Agano la Kale inazungumzia sana juu ya utakatifu wa Mungu. Basi jina Baba ni jina ambalo tuliona linapewa Mungu katika Agano Jipya. Kwa hivyo katika ombi ambalo Yesu anatufundisha tunaona mshikamano wa Agano la Kale na Agano Jipya, na zinakuwa moja tunaposema Mungu ni mtakatifu na jina lake linapaswa kutakaswa. Hii inamaanisha ya kwamba tunapokuwa na kicho cha Mungu, tunapokuwa na mheshimu Mungu, tunapokuwa tunamwogopa Mungu, ni sharti pia tuelewe ya kwamba yeye pia ni Baba wetu na tunaweza muendea kama vile watoto wanavyoendea wazazi wao wa duniani. Basi tuingie katika jambo la pili ambalo ni la muhimu sana.
Tunawezaje kulitakasa jina la Mungu? How do we hallow God's name? Ni jambo la muhimu kuelewa ya kwamba Baba wetu wa mbinguni ni mtakatifu na hakuna lolote ambalo mwanadamu anaweza fanya kumfanya aweze kuwa mtakatifu. Kwa hivyo ni lazima atufanye watakatifu kwanza ili atutumie kulifanya jina lake kuonekana likiwa takatifu katika ulimwengu. Kwa neno lingine tunasema ya kwamba it is his holiness in us which makes his name to be hallowed, to be glorified on earth. Ni utakatifu wake ndani yetu unaofanya jina lake liweze kutakaswa na kutukuzwa katika ulimwengu. Na hili linatendeka tunapojisalimisha kuongozwa na yeye maishani. Kulitakasa jina la Mungu katika maombi na katika maisha ya kila siku. Je, tunalitakasaje jina la Mungu katika maombi? Kwa kuanza maombi yetu kwa kumpatia Mungu kinachomstahili ama anachostahili. Kwa hivyo fungu la 9 linatupatia mambo matatu ya ambayo Mungu anastahili tunapoanza maombi yetu. Maana linasema, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hivyo hapa tunapata mambo matatu: kulitakasa jina la Mungu, kusema ufalme wako uje, wake uje, na hatimaye mapenzi yake yatendeke hapa duniani. Leo naangazia tu neno hili kulitakasa jina la Mungu, ambayo linaonyesha kujumuika kwetu katika maombi ya umoja. Hapa hatuzungumzii juu ya ombi la mtu binafsi, tunasema jina lako litukuzwe, zote tukiwa pamoja, kabla hatujafikia kilele cha ombi ambalo ni ombi la kuombea wengine. Swali, tunatakasa jina la Mungu aje katika maisha yetu ya kila siku? Jambo la kwanza, jina la Mungu linatakaswa katika maisha yetu ya kila siku tunapomruhusu aipande neema yake na utakatifu wake katika mioyo yetu. And therefore, to sanctify God in our lives, we must allow him to implant his grace and holiness in our hearts. Jambo la pili, tunalitakasa jina la Mungu na kulitukuza katika maisha yetu tunapomruhusu aweze kurudisha usafi wa swala na ibada katika maisha yetu. When we allow him to restore the purity of his worship in us. Jambo la tatu, tunamtukuza na kumtakasa katika maisha yetu ya kila siku tunapomruhusu aweze kupitisha ufahamu wake kwenda kwa dunia kupitia kwetu. Kwa Kiingereza inasema allowing him to diffuse his knowledge in the world through us. Na ufahamu wake tunaouzungumzia hapa sio ufahamu wa kupayuka payuka ama wa kuongea. Ni ufahamu ambao dunia itamjua Mungu kutokana na maisha yetu. It is not a knowledge that is an outcome of speaking. It is a knowledge which is an outcome of our lives, lives which have been changed by God. Jambo la nne, tunamtukuza Mungu katika maisha yetu tunapoelewa ya kwamba kulipisha kizazi na hukumu ni za Mungu. When we know that vengeance and judgment belongs to him. Kwa hivyo ni makosa sana mtu kuwa na roho ya kulipisha. When you have of vengeance, you are not sanctifying God in your life. Maana amesema hali hii ya kulipisha haijaipeana kwa binadamu.
Unapokuwa na roho ya kuhukumu na kulaumu, you are not sanctifying God in your life, because he says judgment and vengeance belongs to him. Na ndiyo sababu tunapaswa tumtukuze na tulitakase jina lake. Jambo la tano, we sanctify the name of the Lord by appreciating that in his holy name there is all that we need for this life and even for eternity. Jina la Mungu linatakaswa tunapoonekana kuishi maisha ambayo yanaonyesha ya kwamba katika jina la Yesu kuna vyote tunavyohitaji kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya umilele. Na hapa jambo la maana sana linakuja kwetu. What happens to us when we have issues? Tunapokuwa na mambo na nini maishani, ni nani anayekuwa wa kwanza? Jambo la mwisho, we sanctify the name of the Lord by believing in him continuously. Ili utakatifu uwe ndani yetu wa Mungu na utakatifu huo uweze kuonekana, ni lazima tuelewe believing is not a once and for all incidents. Kuamini sio jambo linalotendeka kwanza alafu unakaa sema niliamini. Kuamini ni jambo ambalo la kuendelea. What you believed yesterday na Mungu akajitukuza ndani yako. If you don't believe today, nothing will happen katika maisha yako. Yes, we sanctify the name of the Lord by fearing him, kwa kumcha, kumpa heshima anayoistahili kama muumbaji na kama mfalme wetu. Ndio, tunalitukuza na kulitakaza jina la Mungu kwa kuliitia jina lake kwanza kabla hatujafikiria juu ya chochote na yeyote. Na hapa nauliza swali, do we really sanctify God by calling his name first before we think of anything or someone? Ni nini inachokuja katika mawazo yako unapoumwa na kichwa? Ni Panadol na headaches au ni Mungu? We are supposed to sanctify God by calling upon his name first kabla hatujafikiria juu ya chochote. Unapopungukiwa na fedha, ni nini kinachokuja katika akili yako kwanza? Is it calling the name of the Lord, ama ni kwenda kwa banki kuchukua loan, ama ni kwenda kwa fulani kutafuta akukopeshe pesa? We sanctify the name of the Lord by calling his name first before we think of anything or someone. Yes, tunalitakasa jina la Mungu kwa kupata furaha katika amri zake na sherehe zake ambazo amezitoa. Yes, we sanctify his name in our lives by finding joy in his commands and ordinances. Tunapofurahia aliyoyaamuru na sheria ambazo amesema tuweze kuzifuata, kwa maana anachoamrisha ametoa neema ya kuitekeleza. Ordinances ambazo amezitoa kama meza ya Bwana na ubatizo zina maana zaidi ya vile ambavyo tunavyoviona. Tunapoelewa umuhimu na umaana ulio ndani ya hizo ordinances, tunalitakasa jina la Mungu, na hii inatendeka kwa sababu ametuita tuweze kumtukuza na kulitakasa jina lake. Finally, we sanctify the name of the Lord by living a holy life and having a holy conversation, all which are truly desired by those who have been gracialized in their souls. Tunalitakasa jina la Mungu kwa kuishi maisha ya utauwa na kuwa na mazungumzo ambayo ni masafi. Na mambo hayo yote ambayo nimeyasema, kuamini, Kumpenda Mungu, kumcha yeye, kulitia jina lake kwanza, kupata furaha katika amri zake na sherehe zake na kuishi maisha matakatifu. Haya ni mambo ambayo mtu yeyote ambaye ameipokea neema na neema iko ndani yake anayatamani katika maisha yake. Na ndiyo sababu wanafunzi wakamwambia Yesu, Bwana, tufundishe kuomba. Na jioni ya leo ninaomba Bwana atufundishe kuomba ili tuweze kuelewa maana ya kulitakasa jina lake, ya kulitukuza jina lake katika maisha haya tunapongojea umilele. Bwana atubariki. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako katika jioni ya leo. Asante kwa maana katika sala hii Yesu anatufundisha ya kwamba wewe uliye Baba wetu wa mbinguni ni mtakatifu. Agano la Kale na Agano Jipya zinashikamana na tunapaswa kulitakasa jina lako. Lakini hatuna uwezo huo, na tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umeitoa ndani ya Yesu Kristo. Na neema hiyo inapopandwa katika mioyo yetu, unatuwezesha kuishi maisha ya utakatifu, maisha ambayo yanaleta sifa na utukufu kwa jina lako, maisha ambayo yanakufanya uweze kututakasa na ili tuweze kulitakasa jina lako kwa wote ambao tunaochanganyikana nao. Hebu ututendee kulingana na mapenzi yako, ili katika kuishi kwetu duniani humu tuweze kulitakasa jina lako, tuweze kuleta sifa na utukufu kwa jina lako katika maisha yetu yote tunapongojea ufalme wako wa utukufu. Maana tuomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.